Polisi katika jimbo la Arizona nchini Marekani wamemkamata mwanamume mmoja kwa kosa la kukutwa na wanyama 183 wakiwa wameganda ndani ya jokofu nyumbani kwake. Kati ya wanyama hao waliokuwemo ni mbwa, paka, mijusi, ndege, nyoka, panya, kobe na sungura. Mtu huyo aliyetambulika kwa jina la Michael Patrick mwenye umri wa miaka 47 ameshtakiwa kwa makosa ya ukatili dhidi ya wanyama. Polisi walipata dokezo kuhusu suala hilo kutoka kwa mwanamke mmoja aliyekuwa amewapeleka nyoka wake kwa Michael ili kuweza kuzaliana. Baada ya kumtafuta sana Michael bila mafanikio, ndipo waliporipoti na uchunguzi ulikuta jokofu ndani ya nyumba hiyo likiwa limejaa wanyama wakiwa wameganda. Michael amekiri kuwagandisha wanyama hao, wengine wakiwa bado wako hai mpaka sasa. Nia yake ni kufanya jambo hilo bado haijajulikana. Mamlaka husika zinaendelea kumtafuta mke wa mshtakiwa Bi Brooklyn Blake ambaye mpaka sasa hajulikani alipo. Katika michezo na burudani mpaka sasa hivi Manchester United na Norwich City ni full time, mchezo umekwisha kabisa. Wanakuambia Ronaldo amepiga hat-trick tena. Manchester United imefanikiwa kuondoka na alama 3 mbele ya Norwich, huku star wa timu hiyo Cristiano Ronaldo akibuka shujaa baada ya kupachika magoli yote matatu, hat-trick. Ronaldo sasa anafikisha magoli 15 kwenye ligi kuu ya EPL, mchezo ambao umekaribika takribani masaa mawili yaliyopita. Ronaldo anazidi kuweka rekodi kubwa sana toka ameanza kucheza mpira katika ulimwengu huu wa soka.